Mwanaume wa kweli akihitimu chuo havai joho. Kuvaa joho ni ushangazi. Mwanaume wa kweli huvaa dela. Wanaume wa daa mnazingua. Yo, mambo vipi? Karibu tena kwenye video nyingine. Kama kawaida kwenye channel yako bomba Shaster TV. Jina langu naitwa Edo Shasta. Leo nitasoma message watu waliokosea kutuma message wakatuma kwa wazazi wao kwa bahati mbaya. Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali usisahau kusubscribe. Tuanze na message ya kwanza. Huyu anaitwa Joyce. Baby, njoo home, sasa hivi niko peke yangu. Mama ashaondoka. Lo, usichelewe bana, kaa kawaida yako. So unajua nilivyokumisi mubebe. We, Joyce huyo. Huyu inaonekana tabia yake, yani wazazi wake wakiondoka yeye anaita, "He, wewe Joyce, una kichaa au?" Kumbe tukiondoka ndo utumbo unaofanya kuja kumuonyesha baba yako. Huu puuzi, shenzi wewe. Ha. Kwa kumbe anamtumia mama yake kimakosa. He, mama nisamee, nimekosea namba. Nguruwe wewe. Ulikuwa unamtumia nani? No mama, usimuonyeshe baba, nimekosea namba. Nilikuwa namtumia rafiki yangu Mage. Nilikuwa namtumia rafiki yangu Mage. Nilikuwa namtumia rafiki yangu Mage. Mage. Kilichomkuta hatujui. Huyu anaitwa Monica Haule. Tena huyu anaonekana kabisa mzazi ndo kasema hili jina kwa herufi kubwa kabisa. Asante sana mpenzi wangu, jana nilienjoy. Jana nilienjoy we. So kwa mahaba hayo ulionipa, nikirudi utanieleza ulienjoy nini hasa. Mungu wangu we, baba yangu nisamehe, nimekosea namba, nisikukute kwangu mbwa wewe. Hey, huyu kamtumia baba yake, nimekutumia baby inakuja, afu katuma hii picha. Cheki picha. Mungu wangu. Wewe nini hiki? Sorry baba, naomba usifungue hiyo picha. Ulikuwa unamtumia nani? Nisamee baba, subiri nirudi. Huyu sio alikuwa anamtumia nani hii picha? Sosi zangu za message zilikuwa chache, nisameheni kwa hilo, lakini tuingie kwenye kucheka kidogo. Turudi kwenye message za WhatsApp. Mtoto wa kiume kupepewa na feni ni umama. Mtoto wa kiume ni kujipepea na mfuko wa simenti. Mtoto wa kiume unajipepea na mfuko wa simenti. Unawashaje feni unajipepea mtoto wa kiume? Unazikua huo mama huo. Ukiibiwa simu kwenye daladala, alafu watu waanze kukupa pole, ndio unakuwa kama hivi. Una uchungu, simu yako imeondoka, alafu mtu anakuambia pole pole. Hapo ndo kitekno changu CX kimeondoka mwanangu. Yau. Yaani hizo pole ndo zinazidi kunitia hasira. Jana nimepita njia ya mkato makaburini. Warembo wawili wakawa wananikimbilia. Wanatetemeka eti tunaogopa kupita peke yetu. Na mimi nikawajibu, hata mimi nilipokuwa hai nilikuwa naogopa sana. Wakazimia. Sipendaki kufuatwa mimi. Jamaa akamwambia, na mimi nilipokuwa hai, kwa hiyo ni kama vile yeye muda huo amekufa. For real? Mwanaume wa kweli akihitimu chuo havai joho. Kuvaa joho ni ushangazi. Mwanaume wa kweli huvaa dela anapohitimu chuo. I hope umeenjoy. Japo video ilikuwa ni fupi, lakini natumai umeenjoy. Bonyeza hiyo like button. Usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni. Comment hapo chini kipi kilichokufurahisha zaidi. Bye.